Kwa awamu ya kwanza ulikamilika, tulianza majaribio tarehe 15 mwezi wa 9, na pale tukaanza kutoa huduma ya maji katika baadhi ya maeneo tu yakiwemo ya Sawa na karibu na Igoma pale. Lakini tarehe 31 mradi huu ulikamilika na hivi sasa unatoa huduma, na kwa maana kwamba unafanya kazi wote, yani sehemu zote ambazo zilikuwa maeneo yote ya utekelezaji yalikamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kukamilika mradi huu, sio tu yale maeneo ambayo yalikuwa yanakusudiwa kwenda kuhudumiwa yalifaidika, lakini hata yale maeneo mengine ambayo yalikuwa mwanzo yanapata huduma kwa mgao kutokana na kwamba tulikuwa tunagawana na maji na mradi wa Capripoint, sasa hivi yanapata maji ikiwemo kule maeneo ya wilaya ya Ilemela. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kukamilika mradi huu, sasa maeneo la Kisesa, Igoma, maeneo ya Sawa, maeneo ya Nyamhongolo yanapata maji vizuri, na pale mwanzo walikuwa wanapata maji kwa mara moja kwa wiki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa hivi wanapata maji kila siku na maji ni mengi na presha ni nzuri. Tunaendelea na kama unavyojua mradi kukamilika ni hatua. Tunaendelea sasa na sehemu ya pili ambayo ni kupeleka maji sasa Nyegezi, na hivyo sasa kuboresha huduma zaidi katika eneo la Buhongwa. Pamoja kwamba tumeboresha, lakini sasa maji yataenda kupatikana mengi zaidi, na kwa maana ya kila siku kama ambavyo wenzao wa maeneo ya Igoma na Sawa wanapata huduma.
Kamati ya usalama. Nimekuja leo ni mara ya nne katika mradi huu wa Butimba, na kila nilipokuja ilikuwa ni kusukuma mradi huu uweze kukamilika. Nia na dhamira ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kutatua tatizo la maji katika jiji la Mwanza iweze kutimia. Kwa hiyo kwa kweli haikuwa kazi rahisi kwa mradi huu kufika mahali ukamilike. Nyie ni mashahidi, kuna wakati tuliondoka hapa bila kuongea, tulisukumana. Kwa kweli hilo ilikuwa kwangu ni silaha kubwa kwamba nina watu katika safari hii. Ndiyo, kuna watu wamepoteza kazi, wamehamishwa, ni kwa sababu tunataka jambo hili liende. Kwa hiyo nililifanya kwa maslahi mapana ya serikali na chama chetu cha Mapinduzi na kulinda ahadi ya mwenyekiti wetu na rais wetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji. Historia ya changamoto ya maji katika jiji la Mwanza kwa maana ya hizi wilaya mbili Ilemela na Nyamagana inaeleweka kwamba tulikuwa na chanzo kikubwa kimoja cha maji cha Capripoint ambacho kwa kweli mahitaji ya maji kwa jiji la Mwanza kwa maana hizi wilaya mbili unaongelea lita milioni 167 kwa siku. Lakini chanzo kile uwezo wake wa kuzalisha maji ni lita milioni 90 kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti ya 167 ukitoa 90 unabaki na ngapi? 77. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaona kwamba kwanza tuwe na chanzo kingine ambacho ndio hichi cha Butimba. Kuwepo na mradi ambacho uwezo wa chanzo hichi ni lita milioni 48 kwa siku. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa imepungua. Niseme nisiseme?
Sema.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine tena ameleta fedha kile chanzo cha Capripoint kitanuliwe, kiboreshwe ili uzalishaji wa maji uongezeke. Na nafikiri mmeshatangaza na mtu mkandarasi atapatikana. Kwa hiyo Capripoint itatoka kuzalisha lita milioni 90, tunaenda kuwa na lita milioni mia ngapi?
140.
140. Lingine niseme Haijatosha.
Sema.
Kwa design ya mradi huu waliposema kwamba tunaenda kuchukua maji ziwani, kutakuwa na phase 2, tayari fedha zimeshatafutwa hapa. Wakishapata okay, anatangazwa mkandarasi, phase ya pili inaanzia tena hapa kuongeza pampu kwenye nani ya kusafishia maji. Kwa hiyo tutakuwa na miradi miwili tena, na miradi hii Mheshimiwa Rais anataka mpaka kufika 2050, hata tukiongezeka Tusiwe na tatizo la maji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi hatumdai chochote. Anachotudai yeye ni mwakani na 2025 kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza. Mimi niseme tumshukuru wote Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli kwa kuamua kumtua mama ndoo lakini pia kutatua kero ya maji katika majumba yetu, katika maeneo yetu, katika jiji la Mwanza.
Kichwani,
Haikuwa kazi rahisi. Mradi huu sasa tumesikia baada ya chanzo kukamilika, maeneo mbalimbali Igoma, Sawa, Kisesa na maeneo mengine Kishiri, ambayo alikuwa hapati maji, sasa yataanza kupata maji. Kinachofuata ni kujengwa kwa matenki makubwa 5 katika maeneo mbalimbali ambayo naambiwa wakati wowote wakipata okay watatangaza tenda, ili sasa usambazaji wa maji maeneo mengine yote, Nyegezi, wapi na maeneo mengine, kuwe na maji ya kutosha.